Magharibi hii. Basi pasipokawia, pia nitakuomba ufungue pamoja nami Luka, Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19. Nafikiri nimeshazungumzia kuhusu hiyo verse, sikumalizia, nipenda nije nikupatie kipindi cha pili. Nafikiri utabarikiwa zaidi na yatabadilisha maisha yako. Basi soma pamoja nami Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa akaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, "Yesu Mwalimu, tuonee huruma." Alipowaona akawaambia, "Nendeni mkajioneshe kwa makuhani." Basi ikiwa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu yake Yesu, huyo akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, "Je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni?" Alafu akamwambia huyo mtu, "Simama uende zako, imani yako inakuponya." Basi ndugu, tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimekuja tena mbele yako. Nasema asante kwa ajili ya neno ambayo umenituma nayo ili nipatie watu wako. Baba, kweli nimesema Baba, asante kwa ajili ya neno lako, maana katika neno ndiko unaokoa, unabariki, unaponya, unatakasa, unainua, unaongoza, unasimamisha, unaumba. Basi Baba, kupitia neno hili uumbe maisha mpya ndani ya maisha ya dada yangu, ya kaka yangu anayenisikia saa hii. E Mungu mzima, uwe pamoja nami, jitukuze katika neno hili Bwana, jitukuze katika yule atakayesikia neno hili, jitukuze Bwana, jitukuze na utende ishara na utende miujiza kwa maisha ya yule dada, kwa maisha ya yule anayesikia neno hili, na kwa katika maisha ya hiyo nyumba ambayo wamekubali kupokea injili yako. Basi Baba, tenda ishara, waponye, wasimamishe na walitukuze jina lako. E Mungu, sema, mtumishi wako anasikia. Amen. Ndugu wapenzi katika Bwana, ninaamini ya kwamba wakati niliposoma hiyo Injili ya Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19, nimesikia yale ambayo Bwana Mungu amenena. Kwa kweli ya kwamba kama umesikia, sema pamoja nami amen. Ilikuwa ni Yesu Kristo alikuwa akitembea kuelekea kwenda Yerusalemu, na ilimbidi apitie katika kijiji alipokutana na wale watu wagonjwa ya ukoma, walikuwa watu 9, watu 10. Na walipofika mbele ya Bwana Yesu Kristo alipowaponya wote 10, Yesu akawaambia, "Nendeni mkajioneshe kwa makuhani." Walipopata hiyo uponyaji, walipokuwa njiani, mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, akaamua arudie mahali Yesu alikuwa. Akaenda mbele ya Bwana ili apate kurudisha shukrani.
Nisikilize ndugu mpendwa katika Bwana. Kweli kama vile niliwaambia mbele, mmejua hali ya mtu mwenye ukoma. Ukoma kweli ni magonjwa mbaya, na mtu mwenye ukoma haruhusiwi kukaa pamoja na watu. Mtu wa ukoma ni mtu ambaye anayetupiliwa mbali na ni mtu anayedharauliwa. Na wakati huyo mtu mwenye ukoma alipotizama ya kwamba amepona, alichukua hatua ya kusema arudi nyuma, amwendee tena yule aliyempatia uponyaji, ampatie shukrani, aoneshe tendo ya shukrani. Lakini alipofika mbele ya Bwana wake, yule aliyempatia uponyaji ni Bwana Yesu, yule aliyempatia ile afya njema ni mfalme wa amani, yule aliyempatia afya njema ni mkombozi wa ulimwengu, yule aliyempatia afya njema ni mzazi mwema. Alipofika mbele ya Yesu, Yesu akasema, je, si walikuwa watu 10 na wale 9 weko wapi? Ama wale 9 weko wapi? Sikia ndugu mpendwa, hiyo neno hata kanisani nina zoezi ya kurudilia na kuambia watu, maana ninaposikia hiyo neno siku yote kweli yananikumbusha mengi, yananikumbusha mengi sana. Ndugu, nilijiuliza ni kitu gani ilimtuma huyu mtu mmoja kati ya watu 9 arudie mbele ya Bwana Yesu na aoneshe tendo ya shukrani. Na ni kwa sababu gani hawa wengine walipopokea hiyo uponyaji wao hawakuweza tena kumrudilia Yesu Kristo? Nilibakia na maswali mengi. Ni kwa sababu gani hayo yametendeka kama hivyo? Wengerudi hata watu 5 au 9 wote waje na mmoja aende, lakini wengi ndio wameenda. Na katika wale wengi mmoja tu ndiye aliyekubali kurudia mbele ya Mungu wake na amwambie shukrani. Yesu tena akauliza, wengine weko wapi? Sikia ndugu, maisha ambayo tunayo siyo yetu, ni yake Mungu ndio ametupatia. Huyo mtu kitu gani kilimtoa katikati ya wenzake haachane nao na harudi kwenda mahali alipokuwa, mahali pake Bwana, mahali pa yule aliyompatia afya njema, na mwambie shukrani? Ni kitu gani kilimrudisha? Sikia mpendwa, fungua moyo wako, fungua akili yako. Acha tena niombe. Baba, katika jina la Yesu, mbariki huyo anayesikia neno hili. Baba, nimemkabidhi mikononi mwako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Neno hili Baba liwe ndani mwake kama muhuri, na lipate kumea na lipate kuzaa matunda kwa uwezo wa jina la Yesu. Neno hili Baba lisipite bure, neno hili Baba lisipotee. Bwana, unasema mambo yote yatapita, lakini neno lako halitapita kamwe. Basi Baba, acha neno lako litimize hiyo ahadi yako ndani ya ndugu anayesikia neno hili. Amen. Kweli ndugu, kinachonituma niombe tena, maana nimesikia kweli hiyo uwezo wa hiyo neno, ile tendo huyu mtu aliyerudia tena mbele ya Bwana ni jambo kuu sana, tena sana. Inaweza kuonekana kuwa kama kawaida, inaweza kuwa kama michezo. Unaweza fikiri huyo mtu ni wazimu, alishapata uponyaji tena kwa nini arudi? Unaweza fikiria huyu mtu amechanganyikiwa kidogo, amepata uponyaji, basi ni vema aende. Utafikiria kwamba ni kwa sababu ya kiburi tu. Hapana. Kweli ndugu mpendwa, Niliona ya kwamba huyo mtu kile kilichomtuma arudie tena mbele ya Bwana wake na aseme, Bwana, asante kwa ajili ya uponyaji mimi nimepata, ni kwa sababu huyo mtu alikumbuka, nisikie vizuri, alikumbuka hali aliyokuwa nayo mwanzoni. Alikumbuka mara ngapi alikataliwa na watu. Alikumbuka mara ngapi watu walimuacha, walimtupa mbali, hakuna mtu alimkubali kwake. Alikuwa mtu mwenye kudharauliwa, alikuwa mchafu, alielekea kwenye mauti, alikuwa na kidonda ndani mwake. Aliangalia mara ngapi aliteseka, mara ngapi alilia ili aweze kupata uponyaji. Hakukuwa mtu akuweza kumponya. Kwa hiyo wakati ukiwa na hiyo koma utaelekea ni kwenye mauti tu. Alisikia uzito wa uchungu alikuwa nayo mbele. Sikia ndugu mpendwa, hiyo neno ninakuja kukuambia ni kwamba ukumbuke mahali ulikuwa zamani. Kumbuka mahali umetoka. Kumbuka mahali ulikuwa umeishi mbele. Kumbuka jinsi watu walikukataa. Kumbuka mara ngapi ulikuwa nje mbali. Sijue kama uko mtu mzima mwenye akili unaweza kukumbuka. Maana mtu asiyeweza kukumbuka naweza kumwita ni mjinga kabisa, ni mjinga kabisa, sio tusi ama kukudharau. Maana asiyekumbuka yaliyopita si mzima. Mtu mzima ni sherti akumbuke. Ukumbuke yale yaliyopita kale, ukumbuke mahali Bwana alikupitisha. Kama ulikuwa unakumbuka, ni jambo muhimu sana. Kuna watu wengi wamesahaulika hali walikuwa nayo kale. Maana kama hawa watu 10, hawa watu 9 walipoona wamepata afya njema, wameona maisha yamebadilika, haya basi tutafurahi, tutarukaruka, haya nendeni tufanye yale tunatamani, basi tuzunguruke na tutawale ulimwengu wote. Haya, tumekuwa na afya njema, tunene yale tunataka, tumekuwa na afya njema, hata tufanye yale tunatamani. Ndugu yangu, ni huzuni sana kama uko mmoja wa wale watu 9, ni huzuni kabisa, kweli ni huzuni sana, yameumisha hata moyo. Uwe mtu mwenye akili, uwe mtu mwenye kukomaa. Sikia, mtu mwenye kukomaa ni yule mtu anayeweza kukumbuka. Mtoto hawezi kumbuka yaliyopita. Mtoto anaona ni yale yenye yanatukia, ndio yale anaona, ya kale hana hapo hata kidogo. Sikia ndugu mpendwa, ni vema ukumbuke. Kumbuka mara ngapi ulikuwa ukikosa chakula. Kumbuka mara ngapi ulikuwa ukikosa mavazi. Kumbuka mara ngapi nyumba yako kwenu mlikuwa mkilala na njaa. Kumbuka mara ngapi ulikuwa ukiteseka zamani. Kumbuka mara ngapi jinsi ulikuwa mgonjwa, ulielekea kufa ndugu yangu. Kumbuka mara ngapi ulikuwa maskini. Kumbuka mara ngapi ulikuwa nakosa hata sense moja mfukoni mwako. Kumbuka mara ngapi ndugu yangu ulikuwa unahesabiwa na watu wa hali ya mwisho ya chini kabisa. Kumbuka mara ngapi jinsi ulikuwa chini ya miguu ya watu wote. Unashindwa kuchukua hata muda moja na uweze kukumbuka hali yako jinsi Ulivyokuwa zamani. Ndugu yangu, ukakumbuka itakuwa jambo muhimu sana, itakuwa jambo muhimu sana. Na kama ulipitia hiyo hali mchafu zamani, na kama ulipitia hiyo hali ya mateso fulani, na kama ulipitia hiyo hali ya kudharauliwa, ni Bwana Mungu alipenda akufunze, akufunze, akujulishe ukweli wa maisha, akujulishe mema ni nini, akujulishe maisha ya chini ni nini, akujulishe mara ngapi kukosa afya njema jinsi ni mbaya, akujulishe mara ngapi kuwa uchi ni mbaya, akujulishe mara ngapi njaa ni mbaya, akujulishe kukataliwa ni mbaya, akujulishe uovu ni mbaya, akujulishe kukosa ni mbaya. Ndugu yangu mpendwa, ni vema upate kuelewa, sijue mahali ulipitia zamani. Kuna wengi walipitia katika makambi ya warefugee, walipitia hiyo mahali ni machafu sana. Wengine walitupiliwa na wazazi, wengine wazazi wake walikufa, anakuwa mtu wa njiani. Sikia ndugu, kila dakika ya maisha yako uwe nakumbuka mahali ulikuwa zamani. Kumbuka jinsi ulikuwa, na wakati unaisha kumbuka, sasa ujiangalie leo umekuwa wapi. Angalia jinsi Mungu ametenda, angalia jinsi Mungu amebadilisha maisha yako, angalia jinsi Mungu amekupatia afya njema. Sikia neno la leo linachokuja kukwambia, kumbuka jinsi ulikuwa na ujue jinsi ya kumpatia Mungu shukrani. Kichwa cha neno la hii mafundisho ni kumwambia Mungu shukrani. Na kama nimekuja kupatia mafundisho, sikukwambia uangalie hali uko nayo leo. Sijakwambia uangalie shida yako ya leo. Sijakwambia uangalie kukosa pesa kwako kwa leo. Sijakwambia uangalie kelele uko nayo leo. Sijakwambia uangalie mara ngapi umekataliwa leo. Mimi nimekwambia kumbuka jinsi ulikuwa umekataliwa. Na kwa siku ya leo, sikia nikwambie, yule mtu wa ukoma alipoona ya kwamba amepata afya njema, aliona kwamba ukoma umeondoka kwenye mwili wake, alirudia kwa Yesu, lakini hali yake alikuwa na hiyo hiyo mavazi machafu, lakini aliona mwili wangu umepona, ijapo sijakuwa na vazi mweupe. Akarudia kumwambia Bwana asante. Ndugu yangu, ukiwa mtu mwenye unajua kweli Mungu, ukiwa mtu ambaye mwenye akili, unaweza kuhesabu mema ngapi Bwana amekutendea na iko anaendelea kutendea. Usihesabu mabaya tu, usihesabu shida uko nayo, usihesabu kukosa yale unakosa leo. Acha nikwambie, yale pumzi unayo sio yako, amekupa kwa bure. Wengi wamefariki na walitafuta hiyo pumzi hata dakika moja wakaikosa, lakini wewe unayekuwa na pumzi unazania ni kawaida, unaanza kujisifu, unazania ni kawaida, unashindwa kusema asante kwa Mungu wako. Anaweza kuyasimamisha hiyo pumzi kwa dakika moja. Uwe mtu ambaye anayejua kusema asante kwa Mungu wake. Usiangalie tu unakosa pesa. Kuna wengi ni vipofu, lakini wanamlilia Mungu, Baba, ningelikuwa hata na macho. Lakini wewe Bwana amekupa macho, unashindwa kumwambia Bwana asante. Angalia mara ngapi moyo wa mwanadamu uko mgumu hivyo. Angalia mara ngapi uko mtu anayekosa shukrani.
Angalia mara ngapi uko mtu unayeshindwa kumwambia Mungu asante. Vingapi Mungu amekutendea ndugu yangu, dada yangu, nawe mama yangu, rafiki yangu, kaka yangu. Vingapi Bwana amekutendea? Vile vyenye uko navyo, kuna wengi wametamani wawe navyo. Kuna wale hawawezi hata kusema, hawana sauti, ni wabubu. Sasa unayo sauti, na hiyo sauti yako unashindwa kumwambia Mungu asante. Wengi weko nalia kwa roho wakisema, Mungu, ningekuwa na sauti ningekuhubiri, ningetangaza injili, ningekuwa na sauti mimi ningelikuimbia Baba, ningekuwa na sauti ningeenda kanisani nikusifu usiku na mchana. Lakini wewe unayekuwa na sauti unaitumia katika matusi na dharau, unakuwa mtu anayekosa shukrani. Sauti yako unatumia ya kutukana, kutumia katika njia ya umalaya, kuimba mambo machafu, kuimba mimbo ya ulimwengu. Sikiliza ndugu, huwe mtu mwenye kuwa na moyo wa shukrani, huwe mtu ambaye jua kumwambia Bwana asante. Waliofariki mbele yako ni watu kama na wewe. Walioacha ulimwengu hii unayoikanyanga leo ni watu kama na wewe. Wanayekuwa mifupa siku ya leo ni watu kama na wewe. Na kati yao kuna wale ni marafiki yako walifariki, lakini wewe umeishi leo, unashindwa kusema asante. Kuna wale weko katika magerezani leo, wamefungwa vifungo vya maisha yote, wengine miaka 10, ni watu kama na wewe. Na wengine hawakufanya uongo, hawakufanya dhambi yoyote, wamechongelewa uongo na wamefungwa, ni watu kama na wewe. Lakini leo uko mtu huru, umeishi ndugu, kwa nini umeshindwa kusema shukrani? Mara ngapi tunaweza kuhesabu mazuri ambayo Bwana alikutendea? Sikia nikwambie, leo wengi wametamani apate mume, apate mume, lakini wewe unampata mume, unashindwa kumwambia Mungu asante. Kuna wale wanatafuta wawe na watoto, hawana watoto, lakini wewe Bwana amekupa watoto, umeshindwa kumwambia Mungu asante. Kuna wale wanatafuta kazi, leo Bwana amekupa kazi, umeshindwa kumwambia Mungu asante. Kuna wale wanatamani wapate safari, lakini wewe umepata safari, umeshindwa kumwambia Mungu wako asante. Ndugu yangu mpendwa, neno la Bwana lasema, ingelikuwa heri mnaposikia sauti ya Bwana msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Bana kuwa na moyo mgumu kama hiyo. Usiwe kama wale watu 9. Uwe mtu mwenye kuwa na akili, unahesabu kwanza mazuri. Neno la Bwana lasema upendo hayahesabu mabaya, upendo yavumilia yote. Kama unampenda Bwana hautahesabu mabaya, utahesabu mema. Kama unampenda Bwana hautaangalia shida yako, utaangalia uzuri wa Bwana. Sikia ndugu mpendwa, hiyo neno ni kwa ajili yako. Kuna wengi ni mama, wanaitwa maibobo. Kuna wengi ni watu wamelala njiani, amekosa hata kitanda, lakini wewe uko nafasi ya kulala. Kwa nini unashinda kumwambia Mungu asante? Umeangalia tu shida kidogo na umeanza kuacha juu ya shida kidogo. Hata watumishi wa Mungu wengi kwa ajili ya shida kidogo wanasema mambo mengi. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, huwe mtu ambaye anayejua kurudisha shukrani kwa Mungu wake. Ni Baba anayekutendea hiyo, ni kwa sababu amekupenda, ndiyo maana alikupatia yale macho. Ni kwa sababu amekupenda, ndiyo maana umeishi leo. Ni kwa sababu amekupenda, ndiyo maana amekupa watoto.
Ni kwa sababu amekupenda, ndiyo maana amekupa afya njema. Wengi walipitia maajali, accident. Wangapi leo ni vilema? Alizaliwa na mwili wake wote, alikuwa mrembo hata kukupita wewe, lakini alipata ajali na leo hayupo. Wengine wamekuwa vilema, wengine wamekuwa viwete. Ndugu yangu, sio kwa sababu walifanya dhambi, na wewe sio kwa sababu wewe ni mrembo, au sio kwa sababu wewe una pesa, au sio kwa sababu una nguvu, kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako, kwa sababu Bwana angali anakutizama. Bwana iko na mipango na wewe ndugu, anakupenda sana, amekupenda sana dada yangu, dada yangu, kaka yangu, Mungu amekupenda sana. Hesabu mazuri aliyokutendea wewe uliyekuwa katika kambi. Marafiki zako ngapi wamebakia kwenye kambi leo, wamelia, wametamani wawe kama wewe leo, lakini umeshindwa kumwambia Mungu wako asante. Kwa nini moyo mgumu? Kwa nini? Jiachilie kwa Bwana, rudia kwa Bwana kama yule huyo mtu alikuwa na ukoma akarudia. Pana kufuata wenzako. Kama wenzako hawana ile moyo wa shukrani, heri wewe uwe na hiyo moyo wa shukrani. Wengi wamesaulika mahali walitoka, wengi wamesaulika mahali walikuwa zamani, wengi wamesaulika jinsi walikuwa zamani, wamefikiri kuwa kwao leo jinsi weko ni kwa sababu walitamani kuwa hivyo. Wengi wamesahau, wamesahau. Huwe mwenye akili. Bwana amekupenda, Bwana amekupenda. Simama imara, simama imara. Leo ni siku yako ndugu, leo ni siku yako. Bwana anapenda wale watu ambaye wanaojua kuhesabu makubwa ya Bwana ili sifa zimurudilie Mungu peke yake. Bwana amekutendea mema, umemrudishia Bwana mabaya. Bwana amekupa mema, umemrudishia Bwana mabaya. Bwana amekutosha kwa shida, umemwonyesha Bwana mabaya. Bwana amekuponyesha, umemwonyesha Bwana mabaya. Bwana amekupa chakula, umemwonyesha Bwana mabaya. Bwana amekupa mavazi, umemwonyesha Bwana mabaya. Sikia ndugu, kama Bwana amekupa afya njema, ni ili uweze kumtumikia vizuri. Kama Bwana amekupa mavazi, ni ili uende uoneshe utukufu wake, umtumikie vizuri. Sio kwa sababu amekupa afya njema uipeleke kwenye umalaya, ukisema mimi nimekuwa mrembo, ukisema mimi nimestahili, ukisema mimi nimependeza, ukisema mimi niko mzuri sana. Hapana kujidanganya ndugu. Usiwe na hiyo moyo wa shetani, usiwe na hiyo moyo mgumu, usiwe na hiyo moyo wa kiburi, usiwe na hiyo moyo. Kama Bwana amekupa vizuri, ni kwa faida ya ufalme wake. Sikia ndugu, sikia ndugu, na hata watoto wale uko naona Mungu amekupa, huwafundishe njia ya Bwana, ndiyo njia ya shukrani hiyo nitakwambia. Usiache watoto, kila mtoto anaenda kwa njia yake, kila mtoto amefanya yale ametaka, kila mtoto ametenda yale ametaka. Hapana, wafunze njia ya Bwana, hapo Bwana atasikia sifa. Bwana anapenda shukrani inayotoka kwako. Hapana wale wa Kristo wanaoingia, oh Bwana asante na kusifu na kusifu, lakini kesho anaingia kwa nyumba ya wamalaya, anaenda kuangalia machafu, anaenda kusikia music machafu. Hapana. Sikia ndugu, nasikia mengi nikwambie leo, ninatamani kukwambia mambo mengi leo. Wewe unanifuata leo, una neema. Wewe unaisikia neno la leo, yashikilie, ndiyo baraka yako, uyashikilie, ndiyo furaha yako.
Maana Bwana ametamani kutenda zaidi. Akikutendea jambo fulani, nenda umwambie Bwana asante, hapo atasikia sifa, alafu atakutendea zaidi ili upate kumtukuza tena. Anakutendea, unarudia, unamwambia Bwana asante, Bwana asante, naye atazidisha kutenda tena, atazidisha. Anasema aliye mwaminifu katika mambo machache atamweka kuwa mwaminifu katika mambo makubwa vile vile. Machache yale alikutendea, unafikiria ndio makubwa. Mbele ya Bwana ni machache tu ndio amesha kukutendea, lakini ana mipango ya kukutendea makubwa, lakini anatamani kutenda tena mambo makubwa. Neno la Bwana lasema pamoja na Bwana tutatenda mambo makubwa, mambo ya maajabu. Ametamani kukutendea mambo makubwa ya ajabu, tena na ya ajabu. Jambo moja, kumbuka mahali alikutosha, kumbuka mema anayokutendea, na wewe ndio mwambie Mungu asante. Usiwe katika hesabu ya wale watu tisa. Yesu anauliza, si walikuwa 10? Sasa wale tisa weko wapi? Usiwe kwa hiyo hesabu. Bwana asiulize uko wapi. Bwana asiulize uko wapi. Bwana ana haja nao, anatamani ya kuone mbele yake, anatamani uje ushuke kama yule mmoja, akishuka, akipaliza sauti, akilalamika, akifurahi kwa furaha kubwa. Oh, haleluya, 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 nimepata uponyaji. Asante kwa wema wako, asante kwa mazuri Bwana. Juu yale wale watu Bwana ametafuta. Umeingia kanisani, wanakuambia uimbe sifa ya Bwana, umekataa hata kusema amen, umekataa hata kupiga mikono. Ndugu mpendwa, mrudishie Bwana sifa zake na Mungu akubariki. Basi ndugu mpendwa, kama nilikwambia siwezi kuwa mrefu, ni neno chache hiyo ambayo Bwana aliweka ndani mwangu. Tunaisoma ni katika kitabu Injili ya Luka 17 mstari wa 11 mpaka 16. Jo, hiyo nilikuja kukwambia. Tutaelewa nini kwa mafundisho ya leo? Ya kwamba jambo ya kwanza, ukumbuke mahali ulipokuwa, mahali ulikuwa unaishi, jinsi ulikuwa unakataliwa, jinsi ulikuwa unadharauliwa, jinsi ulitupiliwa na watu wote, jinsi ulikuwa mgonjwa, jinsi ulikosa chakula, jinsi ulikosa mavazi, jinsi ulitafuta kufa. Uwe mtu wa kukumbuka mahali ulikuwa. Na jambo ya pili, sasa uwe mtu wa kumwambia Mungu shukrani, kwa maana una nguvu. Wengi wamekosa nguvu, wengi wako hospitalini. Hata kama uko hospitalini, unaweza kuwa uko na macho. Wengi wamekosa yale macho, wengi wamekosa miguu, wengi wamekosa pumzi, wamekwisha kuwa mauti. Kama umeishi leo, ndugu, Mungu akingali na shabaha nawe. Hata kama watu wanasema utakufa, Bwana hajasema utakufa. Bwana anasema nikingali aja na wewe, ningali na kutamani, ningali nitakutumia, ningali nitakuinua, ningali nitakubariki. Hautakufa mpaka uone baraka zake Bwana. Sio yale tutaelewa leo. Tusihesabu mashida tuko naye, angalia mazuri yale Bwana alikutendea. Onesha upendo hata uko nje, onesha upendo, watangazie watu habari njema ya Yesu Kristo na wapatie watu ushuhuda wako. Hiyo shida Bwana ulipitia mbele, ndugu, ni kwa sababu uwe na ushuhuda. Ushuhuda hauwezi kuja kama hakujapitika kitu fulani wakati iliyopita. Ni heri upitie kwanza shida fulani ili ushuhuda ndio utakuja. Ushuhuda unakuja nyuma tu, ushuhuda unakuja baada ya kupata ushindi, ndio ushuhuda unakuja, na kupitia ile ushuhuda wako ndio Bwana ataenda kuinua watu wengine. Kupitia ushuhuda wako itasaidia wengine nao wasimame imara katika shida, Nayo na wamfuate Bwana. Hiyo itakuwa sifa zitamrudilia Bwana. Basi ndugu yangu, usife moyo. Bwana ngali nakujua, Bwana nakujua, Bwana iko na mipango nawe. Bwana anatamani kukubadilisha, Bwana anatamani kuinua nyumba yako, Bwana anatamani kubadilisha maisha yako, Bwana anatamani kukutembelea, Bwana anatamani akutane na wewe kama vile alivyokutana na wale watu wenye ukoma wote 10. Walikutana na Yesu na maisha yao yakabadilika. Na wewe unasikiliza neno hili, utakutana na Yesu Kristo. Anatamani akutane na wewe, anatamani akutane nawe ili maisha yako yabadilishwe, ili maisha yako yawe mapya, ili maisha yako yawe ingine. Anatamani akuinue. Jipe moyo, usirudi nyuma. Saidia wenzako kwa kufuata Yesu. Saidia wenzako wamjue Mungu. Usifate yale wanatenda, usihige, usiwawige, wache wale wakuige, wakuimite. Wewe unayejua neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umejipatia muda kwa kusikia neno hili, kwa maana umejipatia muda. Basi nitaenda kuomba pamoja nawe. Wewe unasikia neno hili, ninaamini ya kwamba Bwana yupo pamoja nawe. Acha basi tuombe. Baba, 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 nimesema asante tena, nimesema asante e Mungu, kwa ajili ya maisha ya ndugu yangu, kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu anayekubali kusikia neno lako. Baba, umubariki. Baba, penya neno lako ili ndani mwake kweli Baba, iwe kama mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, nayo ikamea, nayo ikazaa matunda. Mubariki Bwana, musame zambi zake, mujulishe njia yako, asimame imara, awe mtu wa kuleta shukrani. Baba, mwezeshe asimame imara na aweze kuleta tena ushuhuda mzuri Bwana. Asante Bwana, ninakuinua kwa maana umemtendea, umemtembelea na mubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante ndugu, Mungu akubariki sana kwa kujipatia moyo. Kweli usivunjike moyo, hata wewe unaipitia shida ya leo, ni Mungu eko anaandaa ushuhuda. Angalia hadisi ya David, alikuwa akichunga kondoo, alikutana na simba, alikutana na mbwa mwitu, walifuata kondoo zake. Alikuwa mahali pa upekee, wakubwa wake walikuwa nyumbani, alikuwa porini, fasi ya upekee, fasi ya mbu, fasi ya mateso, fasi ya njaa, fasi ya kukosa maji. Lakini Bwana alikuwa anaandaa ushuhuda ili wakati atakutana na Goliathi atakumbuka yale Mungu alimtendea kale, na ili apate kumshinda Goliathi. Angalia hadisi ya Yusufu, alikuwa na shida, aliingia shimoni, ndugu zake walimuuza wakampeleka kwa Wamisri, aliteseka jangwani mpaka akawa mkubwa, alafu akapata ushuhuda. Na wewe shida uko nayo leo huwezi kuacha. Usiache Mungu, usiache neno la Bwana. Simama imara, simama imara, endelea, endelea. Ni ushuhuda Bwana eko na kupitisha ili upate ushuhuda mzuri kesho na urudishe shukrani kwake. Basi ndugu, ubarikiwe sana, ubarikiwe wewe katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke, Mungu awe nawe daima na milele. Amen, amen, amen and shalom. Amen.